Jamani ndugu zangu, mimi na akili zangu timamu kama nilivyo nguvu zangu. Nachokipenda, sitaki mwanamke mwembamba wala ambaye hana mtulinga. Changanyikiwa na mitulinga jamani. Babu zangu, mimi ni mbwa.
Mimi naitwa Mjumba Burudani Dylan. Mara zote umekuwa ukiendelea kufuatilia burudani kutoka BIN K TV. Karibu na nikukaribishe wewe kama ni mara yako ya kwanza unaungana na sisi, kwa sababu hii ni sehemu pekee ambayo inakufundisha na kukujuza yale mengi sana ya kiburudani. Najua unamfahamu comedian Kicheche. Sasa hapa leo nipo na Kicheche wa Mchongo. Huyu yeye amempata umaarufu mkubwa sana kutokana na jina lake hilo ambalo amekuwa akilitumia, lakini sauti inafanana kabisa na Kicheche. Nataka nisikie mwenyewe mzee, inakuwaje?
Haya, niko poa.
Ah, kweli bwana, inakuwa kama kawa.
Kama kawaida ndugu yangu.
Mbona kama Kicheche mwenyewe?
Sio kweli.
Kwa nini?
Tuna ni chembe chembe tu zinafanana kidogo, ila sio kwamba mimi ndo yeye.
Mzee wangu, umekuwa ni mtu pekee ambaye watu wengi wanakutazama kama pacha wake Kicheche au mfano wa Kicheche. Nataka nifahamu ilianzia wapi mpaka ukawa hivyo? Watu ulisana yako hiyo ya kufananishwa na Kicheche ulijua vipi?
Hiyo imetokana na kwa ajili ya kumfuatilia sana. Haya, mimi Kicheche nimemfuatilia sana, ndio maana nikafika hatua mimi ikabidi nianze kumsupport kwa kutumia njia hii hapo. Yeah. Kwa chanzo cha kumsupport ndo na mimi mpaka nimefika hatua hii niliyopo mpaka sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Ulianzia lini?
So muda sana. Yeah, haina muda mrefu sana, hapana.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ili kufanikiwa kwa wewe namna yako umetafuta njia ili umtafute mtu ambaye akashakuwa star. Huoni kwamba inakuwa ni ngumu kwako wewe kujitambulisha kama kipekee yako, yani wewe ni nani wakakufahamu kwa njia ya Kicheche? Kwa nini usitafute njia yako ukatokea kwa njia yako?
Yani kweli, ila unajua unapohitaji kumsupport mtu haijalishi unamsupport kwa aina gani. Ya, kwa sababu mtu unapokuja kunifuatilia mimi ni lazima uangalie mtu unayemkopi ni nani. Kwa wakati mmoja utakuwa umeangalia watu wawili tofauti.
Okay.
Yeah, kwa sababu mimi niliona sina uwezo wa kumsupport kwa njia nyingine, ikabidi nitumie njia hiyo. Yeah, ndio maana ikabidi nijiite Kicheche wa Mchongo, King of Shabiki Comedian. Yeah.
Jina lako halisi ni nani?
Mimi jina langu halisi ni Kevo.
Kevo.
Yeah.
Ila Kicheche wa Mchongo.
Yeah.
Faida gani umezipata kupitia kufananishwa na Kicheche na sauti yako kufanana na Kicheche?
Faida niliyoipata jamani ni kuwa na mashabiki wengi. Yeah, yani unakuwa mshabiki afu unaona mashabiki. Kwa hiyo ni faida ambayo najivunia nayo. Yeah, najulikana na mashabiki wananifuatilia kama na mimi ninavyomfuatilia. Kwa kila mtu sasa hivi ana mashabiki wake. Yeah.
Hasara gani umezipata?
Hasara ni kukutana na comment tu, unajua kuna kwenye msafara wa mamba kenge hawezi kukosa. Yeah, kwa lazima utakutana na comment za ajabu. Yeah.
Comment gani hizo tunakwambia?
Zipo nyingi, zingine ni matusi kabisa ya nguoni, kwa hiyo siwezi kuitamka hapo.
Okay.
Yeah.
Wanakwambia achana kumfananisha na Kicheche ufai, fanana naye.
Yeah.
Ukisikia vitu kama hivyo kwako inakukatisha moyo na kukata tamaa na kutaka kuachana navyo kabisa.
Haijawahi kunikatisha kwa sababu nafanya kile ambacho moyo wangu unahitaji nifanye. Kwa hiyo siwezi kukaa nikamfuatilia mtu sio anaongea nini. Hapana, sema kweli. Yeah.
Ni mwigizaji lakini pia.
Tuombe uzima, ishara inaweza kutokea nikawa mwigizaji pia.
Ila bado hujaamua.
Yeah, bado sijaamua kabisa kumechi kwamba sasa hivi na mimi ni mwigizaji. Hapana.
Okay.
Ila ishara Mwenyezi Mungu akitujalia, tunaweza tukatoa movie nzuri tu.
Au sio?
Yeah.
Watu wengi wanaposikia Kicheche wanaona ni star mwenye wafuasi wengi sana. Unafurahishwa na mambo gani kutoka kwa Kicheche, lakini pia vitu gani vinakukera kutoka kwake?
Kila kitu kina faida yake na hasara. Yeah, ila mimi kwa vile namkubali, nishakubaliana na yote kwamba lolote analolifanya mimi kwangu ni sawa tu. Yeah.
Kuna wapo ambao walikuwa wanampambanisha Kicheche na Clamvevo. Clamvevo wanasema, kwa wengine wanasema Clamvevo ni mzuri zaidi kwenye kutengeneza story, anaigiza vizuri. Wengine wanasema kwamba wawili hao hapo sawa, Kicheche ni mzuri zaidi. Ukitazama hizi pande mbili, wewe unaona ni competition ya namna gani na kuvutia kiasi gani, lakini pia nani kwako yuko juu zaidi kwenye kufanya, kwenye kuigiza?
Hilo swali ni gumu sana na ni jepesi pia ukilitazama kwa makini. Ila hapo kila mtu ana watu wake. Kwa hiyo ukisema ni nani bora kuliko mwingine inategemeana. Unaweza ukatoa story ikawa bora zaidi aliyetoa, na unaweza ukatoa isiwe bora. Kwa kila mtu ana staili yake ya uongozaji wa movie yake.
Okay.
Ila wote ni wakubwa. Yeah, kwa hiyo inakuja kwa wakati kwamba fulani wakati ukatoa movie ambayo inabamba, fulani wakati huu movie haitrend, kwa haina haja kuwapambanisha wakati watu wanajieleza. Yeah, mkubwa anajulikana ni nani, mdogo anajulikana ni nani. Yeah.
Wewe nani anakuvutia zaidi? Ukipewa nafasi sasa hivi utafute mmoja hapo ufanye naye kazi, utafanya na nani kati ya Clam na Kicheche?
Wote wapo juu. Yeah, wote wapo juu. Yeah.
Nani utakubali kufanya naye kazi?
Hapo da.
Hilo ni swali gumu sana. Unajua kuna mtu unamkubali, alafu kuna mtu anafanya kitu kilicho bora.
Nani anafanya kazi bora?
Wote wanafanya kazi bora ila zimezidiana tuseme. Yeah, mimi nitamchagua yote ambaye nitamwona ananifaa.
Lazima uchague mmoja bwana. Kicheche au?
Sijamtaja ila nitafute next time nitakujibu ni nani.
Hebu niambie.
Yeah.
Kwa nini sasa
Kwa sababu hilo ni swali gumu, ni kama umenipa homework kwa sababu wote ni wakubwa. Yeah, wote ni wakubwa. Kwa inabidi ukae utulie kabisa kwa makini ujue unamchagua mtu gani.
Okay.
Yeah.
Wapo wanaosema kwamba baadhi ya watu hata nchi nyingine huko wanafanana na watu fulani, basi wamekuwa wakipiga hela kutumia kufananania na huyo mtu fulani. Isha kutokea ukapata dili la kazi kupitia kufanana na Kicheche na sauti yako kufanana na Kicheche?
Yeah. Ishatokea. Kuna matangazo madogo madogo yanajitokeza, hela za vocha zikosi, si unajua? Yeah. Kuna mtu labda anahitaji ushuti naye labda clip ngapi? Huwezi kukosa hela ya vocha. Yeah. Kwa hiyo nao ni faida mojawapo. Yeah.
Okay. Familia yako inasemaje baada ya wewe kuona uko katika muonekano huu?
Familia yangu haina usemi. Yeah.
Hawana wasemi chochote.
Hawezi kuzungumza chochote kwa sababu ni njia mojawapo ya kujitafutia riziki ndogo ndogo kama hizo. Yeah.
Sawa sawa. Unaishi wapi?
Mimi naishi Kinondoni hii.
Mtaani wanasemaje?
Wapo wametulia.
Wanasema Kicheche tu.
Yeah, si unajua tena. Yeah, ukipita sehemu unajua mtu ndugu yangu huyu fulani fulani. Yes. Yeah, unajua kumbe kuna watu wananisupport kwa njia fulani hivi.
Kicheche amesha kutafuta kutoka akasema huyu dogo anaweza kanaribia mchongo kwa sababu yashatokea hata Harmonize kwa Harmorapa kipindi fulani alikuwa na kaza kaza sana. Kwako ashakutafuta?
Mimi hajawahi kunitafuta.
Hata management yake.
Hapana. Hajawahi kunitafuta. Kwa sababu kitu ninachokifanya sikifanyi kwa ubaya. Yeah, ni kitu ambacho nakifanya kwa kumsupport yeye. Sio, unanielewa? Nishakwambia toka mwanzo, mtu anaponifuatilia mimi ni lazima angalie mtu ninayemkopi ni nani. Ili amwangalie yeye, lazima aniangalie na mimi. Kwa lazima aweze kumind. Yeah. Hicho kitu ninachokifanya sio kwamba ni kibaya, hapana. Sijawahi kufanya sijui kutukana, sijui kufanya nini, hapana.
Ushawahi wewe kumtafuta Kicheche?
Sema kweli sijawahi kumtafuta.
Kwa nini usimtafute?
Wakati ukifika.
Au tumpigie sasa hivi hapa.
Haina haja kumpigia. Wakati ukifika tutaonana tu, haina shida.
Kwani kuna muda bado ambao umejipangia kumtafuta?
Haya, muda bado.
Mpaka muda gani kufikia?
Inategemeana sasa, nitakwambia siku utakuja kushangaa siku nakupigia bana, mimi naenda kukutana naye. Yeah, kwa kama utakuwa na muda utakuja. Yeah.
Bwana, mimi nataka nifahamu namna ambavyo umekuwa ukipata changamoto kwa sababu wapo ambao wanasema wanakutukana, wanakushia maneno mazito mazito. Changamoto gani ambayo hujawahi kuisahau kutokana na wewe kufananishwa na Kicheche na sauti yako kufanana na Kicheche?
Yani ipo hivi, mimi sio mpenzi sana kusoma comment. Yeah, yani mimi naweza nikaposti kazi nisisome comment. Kwa sababu unajua nikisoma comment nyingi zinakatisha tamaa. Kwa hiyo naweza nikaposti kazi nisisome comment. Kwa hiyo changamoto ambazo nimezipitia hapo mwanzo ni za kutukanwa basi, lakini hizo kusema sijui nifuatilie maisha ya comment wanasemaje, sijawahi kuishi kufuatilia kabisa. Kwa hiyo siwezi jua changamoto zingine ni zipi ambazo nakutana nazo. Yeah.
Hebu tupe ladha ile Kicheche anavyofanyaga ile mbwa mimi, hebu tupe ladha kidogo.
Unataka laza.
Hebu tuangalie kamera hapo.
Jamani ndugu zangu, mimi na akili zangu timamu kama nilivyo nguvu zangu. Nachokipenda, sitaki mwanamke mwembamba wala ambaye hana mtulinga. Changanyikiwa na mitulinga jamani. Ubavu zangu, mimi ni mbwa.
Bwana, unaweza kusema Kicheche mwenyewe ujue.
Yeah, ni kweli.
Sasa mtandaoni watu wanakupataje?
Kwa sasa hivi jamani, ili unipate au upate kazi zangu inabidi uandike Kevo TZ. Yeah.
Wapi hiyo? YouTube, Instagram au wapi?
Mitandao yote ya kijamii.
Okay, YouTube, Instagram, TikTok.
Yeah, inabidi uandike Kevo TZ ndio unapata kazi zangu.
Hauoni kama ungetumia Kicheche wa mchongo au kipacha pacha Kicheche ingekuwa ni nzuri zaidi watu wakakufahamu?
Yeah, ni nzuri ila mimi nimeona nifanye nibadilishe jina.
Okay.
Yeah, nimeamua tu kubadilisha jina. Yeah.
Kwa sasa hivi tusikufananishe tena na Kicheche, unaachana nayo mambo hapo.
Yeah, kuanzia sasa nishachana nayo.
Watu wafahamu, mwambie mtazamaji.
Yeah, watu wafahamu jamani, kuanzia sasa nishachana na Kicheche. Kuanzia sasa mimi ni Kevo TZ. Yeah, na soon tu tuna jambo letu, kuna series mpya inakuja. Naamini utaikubali na mtaipokea kwa mikono yote miwili jamani. Yeah.
Shukrani sana.
Basi pamoja ndugu yangu.